Naitwa Irene John, ni meneja mawasiliano wakala wa vipimo. Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye maonesho ya wanawake wafanyabiashara, lakini nia na lengo la kutuleta hapa kama wakala wa vipimo ni kutoa elimu ili hawa wajasiriamali wadogo wasibaki kwenye udogo, waingie kwenye wajasiriamali wa kati, lakini waingie kwenye viwanda vikubwa. Lakini pia ukiangalia tunavyosema soko la ushindani, hauwezi kushindana kama vipimo vyako sio sahihi. Kwa hiyo tunajaribu kutoa elimu kwamba mjasiriamali afungashe kwa usahihi bidhaa yoyote inayotoka Tanzania ikaenda nje ya nchi, ikitoka Tanzania ikisoma kilo 1 na huko inakoenda iweze kusoma kilo 1, ili Watanzania tuweze kushindana kwa usahihi. Lakini kama tunavyojua serikali yetu imefikia, kama tulivyotangaziwa kwamba tumeshafika kwenye uchumi wa kati. Hauwezi kufikia uchumi wa kati kama hautumii vipimo sahihi. Kwa hiyo tumefika kwenye uchumi wa kati kwa sababu tunatumia vipimo sahihi, na sio kwenye hizi products tu. Hata kama mnavyoona kwenye mabango pale, tunajua kwamba serikali imefungua masoko mbalimbali ya madini, kule wako wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo masoko yote yale ambayo serikali imefungua, wakala wa vipimo wapo, wanahakikisha kwamba mizani ile inakuwa sahihi, ili hata wale wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa waweze kupata thamani ya madini yao wanayouza.
Mimi naitwa Glory Mtana, ni afisa vipimo. Nitaelekeza kwa ufupi tu namna ya kufungasha, ufungashaji ulio sahihi na ule ambao tumeuzoea ambao sio sahihi, na tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia sasa wajasiriamali wetu wadogo ili waweze kuingia kwenye masoko ya nje pia. Kwa mfano tukianza tu na hii product yetu, inaonekana ameifungasha vizuri, amelabel vizuri, lakini hapo kwenye labeling ya kiasi cha product aliyoweka amekosea kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tunafungasha kutokana na sheria yetu ya Tanzania inasema nini na ya kimataifa pia. Ili bidhaa yake hii iweze kuingia kimataifa ni lazima tufuate, tumeadopt pia sheria za wenzetu ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna elimu tunawapa kuhusiana na namna gani wanaweza wakafata labeling iliyo sahihi na kuachana na haya mazoea. Wamezoea kuandika vitu ambavyo haito penetrate vizuri bidhaa yao. Kwa hiyo tumewekea alama sahihi na alama isiyokuwa sahihi. Na pia tunawaelekeza anapofungasha, kama anataka atoe 1 liter basi anatakiwa azidishe kidogo, kwa sababu inatakiwa uzito wa packaging empty container iweze kusomwa nayo. Kama hiyo ni lita 1 au mils 1000, lakini kuna ziada pale kama tunavyoona kwenye mzani wetu, kuna ziada aliyoiweka ambayo inasoma uzito wa hii container na si pungufu ya hapo. Wengine kwa mfano mfanyabiashara huyu hajaweka kabisa ni kiasi gani hii inasoma. Kwa hiyo mtu tu anaenda ananunua ya mafuta lakini hapati thamani ya pesa aliyoitoa. Kwa hiyo ni lazima waeke labeling ambayo ni sahihi. Pia tunawaelimisha hilo ili waweze kufanikiwa wafike masoko ya mbali.
Mimi naitwa Reva Michael, ni afisa TEHAMA. Mimi napenda tu kutoa wito kwa wajasiriamali, ni vizuri wakaja kushiriki kwenye haya maonyesho, lakini pia wakaja kutuona sisi wakala wa vipimo. Tunatoa ushauri bure ili waweze kufungasha vizuri na bidhaa zao ziweze kukidhi masoko ya ndani na ya nje ya nchi. Lakini pia kwa ambao watashindwa kufika, labda wako mbali, tuna namba ya simu ya bure wanaweza kutupigia, inapatikana masaa 24. Nitaitaja hiyo namba ni 0800 11 0097. Wakala wa vipimo tupo hapa, tutakuwepo kipindi chote cha maonyesho na tunawahudumia bure. Asanteni. Tufikia sisi wakala wa vipimo tuna ofisi mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo wanaweza kutufikia kwenye hizo ofisi zetu, na kama kuna mtu hajui ofisi zetu zilipo, kwa hiyo namba aliyopiga tutampa maelekezo, atatufikia. Akija kwetu mfanyabiashara tutampa elimu, atatueleza yeye anafanya nini, na sisi tutamuelimisha kulingana na kile anachokifanya kwa kutumia vipimo sahihi. Ushauri, kumbuka nilisema hapo awali kwamba tunatoa elimu bure. Kwa hiyo karibuni sana.